Sasa tulia hivyo hivyo, kama mmoja nikupashe nikupashue. Usilolijua, ofisa alijiunga na chama cha majini huko huko, akaamua mtoe babake ili awe tajiri. Anajifanya mlokole, lakini habari ndo hiyo.
Jehova, mtetezi wa wengi, unayaona ninayopitia. Baba, Bwana wa majeshi, na kuachia wewe vyangu vita. Sikia Baba, maombi ya mwenye haki. Sikia Baba, maombi ya mwenye haki. Naamini utatenda.
Sara mke wangu, mpaka muda huu mimi sina chaguo lingine zaidi ya kuikubali hali halisi. Mimi naona yaliyopita yapite na tugange mengine yajayo. Nimeshaamua kuachilia yote hayo.
Hata hivyo mme wangu, yaani kusema ukweli nahisi maumivu unayoyapitia, ila tunakuelekea mme wangu utamkufuru Mungu. Hebu achia basi.
Maisha yetu yanaenda kuchukua mkondo mpya kabisa kuanzia sasa, kwa sababu ile biashara yangu ya kuuza genge, faida yote na mtaji wote nilishatumia hapa nyumbani wakati msiba wa baba. Mpaka tunavyozungumza sina hata shilingi 10 nyekundu, nimebaki mweupe.
Sawa mme wangu, mimi nimekuelewa, ila nakuomba usife moyo wala usikate tamaa, kwa maana Mungu anajibu maombi ya mwenye haki. Nitakuvumilia ukipata na ukikosa. Si unajua nakupenda mme wangu.
Ama kweli naona sijakosea shabaha yangu kumlenga ndege wangu. Yaani labda nikwambie kitu. Sara, wewe kwangu ni mwanamke bora sana. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, ninamwomba Mungu aliyeumba mchana na usiku, aliyesimamisha ardhi, mbingu na nchi pasi na nguzo, akulinde sana mke wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mme wangu.
Ah, kumbe mko huko wajomba.
Mjomba, karibu. Vipi?
Poa sana.
Karibu mjomba.
Vipi, mbona ghafla, kuna tatizo?
Hapana mjomba. Si unajua siku zote mjomba ni mama hata kama ana matiti. Yaani huwezi amini nilisafiri mpaka mjini, lakini kufika kule roho uzazi ikaniingia. Nikajiuliza, yaani nawachaje wajomba zangu katika hali ngumu kama ile? Nikaona ipo haja ya mimi nirudi kijijini kuja watembelee ili nikae na nyinyi kwa siku mbili tatu. Angalau siku na vile vijipesa pesa vya mchango tuvitumie, vikiisha mimi huyo niondoke zangu. Ama maponaje hapo wajomba zangu eh?
Mjomba jamani, yaani siku zote wewe wachi machachari. Sawa, karibu.
Hey, mjomba bwana. Sawa bwana, maneno yasiwe mengi hapa. Mjomba, karibu nyumbani hapa, jinsi nyumbani kabisa hapa ni kama kwako. Ah, mke wangu.
Naam, mume wangu.
Mimi natoka kidogo. Mjomba utamwandalia chochote kitu ah? Hapo ushamsikia mwenye maneno yake mjomba. Sawa, baadaye mke wangu.
Ah, sasa mbona tunaangaliana hivyo? Ndio tushachwa wenyewe hivyo. Vipi uko jikoni? Kuna kiporo nianze na hicho kitambo waandaandaa mambo ya kuwashasha moto nini? Hiyo ya moto itakuwa juu, maana ni moja baridi, moja moto. Changamka basi mamtu. Wewe na njaa zangu, safari ya kijijini ndefu kweli. Shughulika basi.
Oh, sawa basi mjomba, mimi niko ndani na kuandalia kitu.
Lete nipakie. Kwa mapakuzi, mapankulo.
Hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha nshukuru kwa yote umenipigania dadi, niko tayari.
Uche, hivi una maana umeyachagua maisha unaishi? Yaani kila siku mwanamume anakupiga kama ngoma na wewe upo tu hivi, uko sawa?
Mwambie wewe shosti, mimi mwenzio nimejaribu kumuongelesha Huche mpaka mate amenikauka. Labda mwenzetu ana nyota ya punda, kupigwa pigwa ndo fani yake.
Mimi nipo tayari kwa mawe yote mnayonipiga nayo, kwa sababu mimi ni sawa na mti wenye matunda. Halafu yule mwanaume hajakuja maishani mwangu kwa bahati mbaya. Hapana, ni Mungu ndo aliyenipa yule mwanaume. Sasa kama usitomvumilia na kumwonyesha njia sahihi, mnadhani ni nani atambadilisha? Ha? Mimi kwangu sioni kama changamoto, ila naona kama jaribu tu.
Jameni.
Sasa wewe yule mwanaume alikuwa lini? Si mwaka wa 4 huu. Angekuwa kubadilika, angekuwa amebadilika. Alafu unasema yule mwanamume ulipewa na Mungu. Kwanza Mungu ni nani?
Huyu anajifanya mlokole. Wacha abaki hivyo hivyo. Sisi tunaishi na kutamba na wanaume zetu. Baki na imani zako.
Nimegundua urafiki wangu na nyinyi hauna faida yoyote, kwa sababu imani yetu sio moja. Sawa tu na mti ambao hauzai matunda, na suluhisho lake ni kukatwa na sio vinginevyo.
Wewe ondoka, lakini ukweli ndio huo. Usiambie ukweli wewe ni nani?
Unapatwa mbinu za kujitegemea kama mwanamke ajifanya mwanakwaya. Utakufa vibaya wewe. Usinivunjie stuli yangu mimi.
Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni. Nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako. Hata katika machozi haya nitatabasamu.
Misukosuko ya dhoruba maneno ina nyuma mabaya siyofanya, nahukumiwa mimi, naishi moyo kulalama, lini tapata amani? Yalo moyoni ni mengi, makubwa yalonizidi. Jehova mtetezi wa wengi, unayaona ninayopitia. Baba, Bwana wa majeshi, na kuachia wewe vyangu vita. Sikia Baba, maombi ya mwenye haki. Sikia Baba, maombi ya mwenye haki, naamini utatenda.
Kama nilivyokuambia Madam Likwata, huyu ni rafiki yangu anaitwa Efeso.
Mstari wa ngapi?
Si ule Efeso wa Biblia, ni jina lake hilo.
Okay, aha.
Alinifuata akanieleza, akaniambia anapitia changamoto. Sasa nikaona si hoja nimlete kwa tajiri Mama Mahela. Likwata mama mapesa. Yaani pesa kwa ziishi, yani kama zina mama we Likwata.
Kama alivyokuambia Madam Lipapa.
Hey. Excuse me. I'm not Madam Lipapa. Hey, Madam Likwata. Gosh.
Waifeso unajaribia. Si Madam Lipapa, ni Likwata ndugu yangu. Unataka kujaribia?
Mnisamee sana ndugu zangu, nimechanganyikiwa kidogo ndio maana siko sawa. Ndio maana mpaka nimechanganya mafaili. Nisameheni sana ndugu zangu.
Ehe, ongea na kusikiliza.
Mimi nilikuwa na changamoto Madam Likwata. Nina mpenzi wangu ambaye tumekuwa na mahusiano yetu tangia chuo. Na hivi ninavyokuambia tunatarajia kuifunga ndoa yetu mwisho wa mwezi huu. Ila nimekwama kidogo kwenye masuala ya fedha. Hivyo basi nikawa nahitaji kiasi kidogo cha pesa, unikopeshe, uniamini unikopeshe. Kisha tuende tukapitishe jambo langu huko salama, na jambo langu likiisha nitakuletea pesa zako. Ni mambo ya kuaminiana tu.
Okay. So unataka kiasi gani cha fedha?
Wewe unacheka cheka nini sasa? Unaulizwa ni kiasi gani cha pesa unataka?
Nahitaji kiasi cha 100,000 tu Madam Likwata.
100,000. Anyway, 100,000 ni kiasi kidogo sana cha pesa kwangu mimi kama Miss Likwata. Nitakupa, lakini nataka kuhakikishiwa kuwa nikikupa hiyo pesa nitarudishiwa baada ya shughuli.
Kuhusu hilo, mimi ndo mdhamini wake huyu. Eh? Kwani isitoshe tushafanya madili mangapi mimi na wewe tajiri? Eh? Mapesa mama, eh? Unatoa pesa kama mvua mama.
Nitamsaidia ila kwa sababu yako. Lakini mkinizingua nitawafunga. Narudia, mkinizingua mtanichukia, maana nitawafunga na kula mahali mtanipeleka. Nyoso.
Naam tajiri.
Nyoso.
Naam tajiri, nipo.
Nyoso.
Naam tajiri, nipo.
Nimekuita mara ngapi?
Zaidi ya mara tatu tajiri.
Rafiki yako akinizingua. Narudia, rafiki yako akinizingua. You know me, right? Nitawafunga.
Ah, tusifikie huko tajiri, tusifikie huko tajiri.
Anyway, utamleta kwa ofisi yangu juu sahii na rush ya mahali. Nimekuja hapa niangalie land yangu juu nimesikia kuna vitu vitu nilikuwa na shida na mafundi. So utamleta tukuje tuandikishane. Utaleta documents zako, sawa?
Yaani kiukweli nasikia furaha, sina hata maneno ya kusema. Maneno yananiishia kwa kweli yani. Yaani asante sana Madam Likwata. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uishi miaka mingi kama nyimbo za Papa Wemba. Namuomba Mungu pia atimize hitaji la moyo wako.
Amen.
Ukikanyaga mchanga ugeuke sukari.
Oh. Amen.
Pia nakumwomba Mungu ukiteleza uanguke Marekani.
You are so funny. Amen.
Wewe chukua mibaraka hiyo bwana.
Okay, stop. Anyway, Nyoso. Yaani uko na simu?
Sina simu kwa kweli.
Nyoso, utaandikia huu namba yangu. Sawa? Tafadhali usisahau. Utamleta na ofisini. I have to rush. Okay? Have a good day.
Sikia Baba, maombi ya mwenye haki. Nafsi najiona mpweke, ama kitabu cha maombi ya mwenye haki, mimi sipo.
Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba. Yeah.
Ha, habari zenu jamani.
Njema jirani, umzima?
Njema jirani.
Nami pia ni mzima, nashukuru Mungu napumua bila ushuru. Hewala, Mungu hajaniumba kunguru kwa kweli.
Ila poleni kwa msiba jameni. Kifo cha mzee Dona kimekuwa kama pigo kwa kila mtu hapa mtaani.
Asante dada zangu, tumeshapoa. Ila nami nawapa pongezi wanawake wenzangu kwa kusimama pamoja nami kwenye swala zima la msiba bila kutetereka, hususan kwenye swala la jikoni. Kikweli mnastahili pongezi sana.
Pongezi usompa mume kwa kuling'oa jiwe kuu lililokula chumvi nyingi unatupa sisi.
Ama kitabu cha maombi ya mwenye haki, mimi sipo. Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu niponye nami. Jehova Baba, Jehova Baba, Jehova Baba, Jehova Baba, Jehova Baba.